Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kama umebahatika kuishi na kulelewa na wazazi wako wote wawili, nikupe hongera sana. Nikupongeze pia wewe ambaye unaishi na familia yako hata kama baba na mama yako hawapo, maana unapata unachokitaka kwa wakati, huku maisha yako yakiendelea bila shida. Wakati na kupongeza wewe, jaribu kufikiri kuna mtu mwingine hana baba, hana mama, hana ndugu na bado ni mtoto mdogo. Mwingine kazaliwa tu na kutelekezwa mtaani au mzazi wake amefariki na ndugu wamemtelekeza. Lakini kwa bahati nzuri wametokea Wasamaria wema wakamchukua na kuishi naye kwenye kituo maalum kinaitwa kituo cha watoto yatima. Vipo vituo vingi vya watoto yatima maeneo mbalimbali, lakini leo tukitazame kituo cha watoto yatima wa Bikira Maria wa Waliosahauliwa kilichopo Ituha jijini Mbeya. Hapa kuna watoto yatima, lakini wengi wao ni walemavu. Siku chache zilizopita, msimamizi wa kituo hicho cha watoto yatima cha Bikira Maria wa Waliosahauliwa, Sister Lotalis Mlowe, aliomba serikali na wadau wengine kukitazama kituo hicho, kwani watoto ambao wanaishi hapo wana mahitaji mbalimbali, lakini kituo hicho pekee hakiwezi kumudu mahitaji hayo kwa 100%. Chama cha Timu Mapendo kilichopo jijini Mbeya, ambacho kimeanzishwa kwa lengo la kusaidiana katika nyakati mbalimbali na kusaidia wengine, kimesikia na kuguswa na ombi la msimamizi huyo, na hapa kinafika katika kituo hicho kuwaona watoto hao na kuwapa mahitaji mbalimbali. Tumaini Kayuni ni mwenyekiti wa chama cha Timu Mapendo, na hapa anaeleza licha ya kuwa chama hicho kimeundwa kwa lengo la wanachama hao kusaidiana katika nyakati mbalimbali, lakini pia wanaisaidia jamii inayowazunguka huku akitoa ushauri kwa vyama vingine.
Sisi kama wanachama tumekuja kwenye kituo hiki cha watoto walemavu, tumekuja kuwapa misaada mbalimbali kama mlivyoviona, tumeita vitu sukari, sabuni, michele, pipi, soda na vitu vingine, pia na fedha kidogo kwa ajili ya kuwasaidia matumizi mbalimbali ya hapa kituoni. Sisi kwenye chama hiki ni washiriki wakubwa wa matukio ya kijamii kama mnavyoona. Huwaga hatujipendelei sisi wenyewe, lazima tujali na jamii inayotuzunguka kama kuwatembelea watoto yatima na walemavu. Pia na washauri watu wengine katika jamii au vikundi vingine mbalimbali wajitahidi wanavyotengeneza vikundi, angalau wajijali wenyewe, pia wajali na jamii inayowazunguka.
Lakini ni nini hasa kimewasukuma kufika katika kituo hiki? Tumaini Kayuni ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Timu Mapendo anaeleza.
Kitu kilichotusukuma kuja kwenye kituo hiki ni ule uhitaji wa hawa watoto, maana hawa watoto ni walemavu ambao hawajiwezi kabisa. Lakini tukaona kituo hiki kimesahaulika sana, ndio maana tukaona kwa sababu kiko pembezoni, tukaona angalau sisi kama chama au kama timu ya Timu Mapendo tuje angalau watu wajue kabisa kuna kituo kingine, sio wanaenda tu vituo vya barabarani, angalau wakikumbuke na hiki kituo kilichopo Ituha.
Naye mama mlezi wa chama cha Timu Mapendo Meika Mtaule, ambaye ni miongoni mwa wanachama ambao wamefika katika kituo hicho, anaeleza sifa za mtu anahitaji kujiunga na chama hicho, huku akitoa wito kwa jamii.
Mtu kama anahitaji kujiunga na kikundi hiki ni mtu yule mwenye wito na moyo katika kuisaidia jamii yetu iliyotuzunguka. Kama ana moyo wa dhati wa kutoka moyoni, anaruhusiwa kujiunga bila masharti yoyote. Wito wangu, jamii haitakiwi kuwaficha watoto wenye ulemavu, wanatakiwa wawatoe nje, na kama hawana uwezo wa kuwalea, kuna vituo kama hivi, anaweza akaonyesha ushirikiano akiwaleta katika vituo kama hivi, wanaweza kumpatia huduma ila na yeye anatakiwa aonyeshe ushirikiano na walezi wanaowalea hawa watoto hapa, sio kuwaleta hapa na kuwatelekeza bila kuja kuwaona, au akipata chochote kidogo kuwaletea, ili mradi wagawane na kusaidiana katika mahitaji ya hawa watoto.
Kiongozi wa nidhamu wa chama cha Timu Mapendo Ana Kasonso akaziomba taasisi na watu binafsi wenye uwezo wa kutoa misaada kukisaidia kituo hicho.
Kwanza napenda kutoa wito kwa wananchi au mtu yoyote binafsi ambaye anawiwa kusaidia kituo hiki. Kiukweli ni watoto ambao binafsi nimeona wana uhitaji sana.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, yoyote ambaye anawiwa afike kwenye hiki kituo. Nadhani wengi hawakifahamu kipo Ituha.
Bibiana Henry ni mama mlezi wa watoto hao. Kwa niaba ya kituo hicho anakishukuru chama cha Timu Mapendo kwa msaada huo.
Mimi kwa niaba ya wenzangu na mama mlezi wa kituo hiki na baba mlezi, tunawashukuru sana kwa kutuletea msaada huu.
Je, ni changamoto gani ambazo wanakabiliana nazo katika kituo hicho? Mama mlezi wa watoto hao Bibiana Henry anaeleza.
Kwa kweli changamoto zinazotukabili hapa ni upungufu wa mahitaji. Mara nyingi kwa mfano tunahitaji fedha, tunahitaji mkaa, tunahitaji gesi, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kwenda msituni kukata kuni. Kwa hiyo mara nyingi mahitaji yetu ni hayo, chakula, hatuna mashamba ya kulima, watoto wenyewe hawawezi kulima. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wenu, wafadhili wetu. Nyinyi ni wafadhili wetu.
Mimi ni Anthony Komba na hii ni Big Star TV. Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila habari mpya inapopandishwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.